Siku ya Ijumaa nakuwa na mwenzangu Hassan Mugambi ambaye kwa hivi sasa yuko nje kule, mimi niko ndani ya studio, yuko nje ya studio. Kipi ambacho kimempeleka nje? Ni lipi ambalo limemwamsha asubuhi na mapema? Kwa faida ya wewe mtazamaji wa Sema na Citizen, sina budi kumpa fursa Hassan Mugambi atueleze mengi kuhusiana na yaliyojiri upande aliko yeye.
Naam, shukran sana Rashid Abdalla ukiwa kwenye studio. Tuko hapa katika Ulinzi Sports Complex, ni eneo la kisasa ambalo limejengwa na majeshi ya ulinzi wa taifa hili, na hii leo tuko katika shughuli ya kupokezwa bendera kwa kikosi cha 21, na labda kama mpiga picha Mauritius Odora atapiga tu picha pale akiangazia ile bendi inapoondoka katika uga huu wa Ulinzi Sports Complex. Ni eneo ambalo watakuwa wanakabidhiwa bendera kikosi hicho cha 21 cha majeshi ya ulinzi ili yawe na yenye kuweza kujisimamia wao wenyewe na kutumwa katika shughuli za ulinzi wa taifa hili. Kumbuka kwamba bila ile bendera kikosi hakiwezi kiwa kimesimama tisti na kivyake. Kwa hiyo walikuwa wanafanya tu mwigo, ni gwaride la mwigo ambalo limekamilika kwa sasa, na sasa watakuwa wanaelekea katika maeneo ambayo wameenda kwenda kuvalia nguo zao rasmi. Kumbuka kwamba ni wote wanajeshi wana maji, wanajeshi wana anga na vilevile kabisa wanajeshi wa nchi kavu watakuwa hapa wanakabidhiwa ile bendera na Rais Uhuru Kenyatta. Kikosi ambacho kinakabidhiwa bendera kitakuwa na bendera hiyo ya kikosi na vilevile kabisa bendera ya kitaifa na kuweza kutembeza ile bendera katika gwaride hiyo ili wawe ni wenye ku pata ile hadhi ya kuwa kikosi ya kujisimamia kivyao. Na kabla ya hapo basi tutawaona wale viongozi wa kidini wakiwa ni wenye kuombea zile bendera, na kabla ya kukabidhiwa kwa afisa wa bendera ambaye atakuwa ambaye anajulikana kama color officer ambaye mwa wao ambao wanapokea bendera ile ili wawe ni wenye kutoka na kuelekea kutekeleza majukumu ya ulinzi wa taifa hili. Tuko hapa na tutakuwa tunakujia baada ya muda usiokuwa mrefu ili tuangazie tu swala zima la upokezi wa mapokezi ya bendera yatakuwa namna gani. Kumbuka yatakuwa ni yenye kusimamiwa na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi humu nchini ambaye ni Rais sasa ni Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anafanya shughuli hiyo ya kupokeza hiyo bendera, na tutakuwa zaidi jinsi mambo yanavyokwenda hapa katika uga ya Ulinzi Sports Complex, kando tu ya kambi ya Maroon Commandos iliyoko katika barabara ya Langata hapa jijini Nairobi.